Ama kwa hakika wapatanao ndio wagombanao, wakati mwingine na wengine husema ndugu wakigombana shika jembe ukalime. Hivyo ndiyo hali iliyopo kwa sasa kati ya Rais Putin na Trump, ambapo Rais Trump wakati akiingia madarakani aliuaminisha ulimwengu kama anamudu Putin na kujisahau kuwa anaweza kuzungumza na kufikia mwafaka wa kusitisha vita kwa Urusi na Ukraine. Sasa mambo ni tofauti. Hii ni TriGen Media, nami ni Hamisi Mbega, sauti yenye mamlaka ya kitaarifa. Kutokana na hatua ya Urusi mara kadhaa kuonekana kukaidi mazungumzo ya kusitisha vita kwa sasa, swahiba wake wa miaka mingi Donald Trump amekaririwa mara kadhaa akimbeza na kauli mpya ni kwamba ataipatia Ukraine silaha kali zaidi ili ashambulie Urusi. Ni kauli ambazo hapo awali usingezisikia kutoka mdomoni kwa Trump. Sasa ameamini kwamba na yeye ni miongoni mwa wanaoelekea kushindwa mfupa uliomshinda fisi. Katika mahojiano mapya na shirika la BBC, Trump alikaririwa akisema kuwa amesikitishwa na Putin na vitendo vyake, lakini akajizuia kidogo kwa kusema bado hajakata tamaa na Vladimir Putin katika kumshawishi kusitisha vita. Hata hivyo, wakati Trump akitangaza mipango dhidi ya Urusi kwa kuisaidia Ukraine, washirika wa Urusi pia wakiwemo Korea Kaskazini wamekuwa wakiahidi misaada zaidi kwa Urusi dhidi ya Ukraine. Hapa ni piga ni kupige. Trump aliyatoa maneno yake hayo ya kumkatia tamaa Putin ikiwa ni saa chache baada ya kutangaza mipango ya kutuma silaha kwa Ukraine na kuonya kuhusu ushuru mkali dhidi ya Urusi ikiwa hakutakuwa na makubaliano ya kusitisha mapigano ndani ya siku 50. Baadhi ya wachambuzi wa habari kwa nyakati tofauti waliambia TriGen kuwa vikwazo vya Trump dhidi ya Urusi haviwezi kuwa na madhara makubwa na kwamba jitihada za kidiplomasia zaidi zinahitajika. Suala la vita vya Ukraini na Urusi linabadilika badilika uelekeo wake kila uchao, kiasi kwamba jitihada za kidiplomasia zinahitajika kuliko jitihada za kijeshi, walidokeza baadhi ya wachambuzi wa diplomasia. Lakini huenda ni jambo la kusubiri na kuona. Hii ni TriGen Media, nami ni Hamisi Mbega. Endelea kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare na kulike.